Jana pale Misso Misondo alivyokwenda kukiamsha, umeonaje lile vibe la Simba Sport Club pale Mbagala Zakhem, wale wananchi walivyojitokeza, wananchi kwa maana watu waliojitokeza kuja katika ile hafla ya hamasa kuelekea katika tarehe 19? Umeonaje ile? Ni surprise au ulitegemea kuona kitu kama kile?
Misso Misondo sio mbaya, ni mzuri, na Misso Misondo show kama zile hajazianzia Mbagala, Mbagala shaamsha sana, lakini sema ile staili, staili ngumu sana, staili ya makoti na kofia kuweka hivi, Staili ngumu sana.
Ugumu wake uko wapi sasa? Wakati mmeenda na upepo ule ule ambao wa sasa hivi.
Unajua jana nimeivaa ile staili, nilienda nayo kule Chamazi, yaani mwanangu unaonekana muuni,
Huwezi kuombea kazi maanake.
yaani wewe uende kazini umevaa vile, si unafukuzwa. So kazini ukienda kumsalimia mtu umevaa vile, unaweza kushangaa mama anakuambia wewe John, wewe mchome, weka remote vizuri. Kibaka yaani unaonekana kibaka, staili ngumu sana. Na ndo maana zile hamasa msemaji hawezi kwenda kuzifanyia Mikocheni wala Mbezi Beach wala Kinondoni wala wapi.
Kwa pale Kinondoni
Zile hamasa anaenda kuzifanyia kwa wauni, anaenda kuhamasisha wauni.
watakelazi watu wa Mbagala bwana.
Hawauni bana.
Kwa hiyo zile hamasa zilikuwa mahali pake pale Zakhem.
Zina mahala pake. Unajua Mbagala hata ukitoka na kispika cha redio cha Bluetooth, ukiweka nje ukipiga singeli watu wanajaa.
Na ndio maana majambo mengi sana, mikutano mingi inaanzia Mbagala kwa.
Kwa sababu Mbagala si watu ambao wengi hawana kazi.
Wengi hawana kazi.
Hawana kazi. Kwa hiyo unaenda kuhamasisha wauni na vibaka.
Bwana Mchome hawataki kazi kwanza watu wa Mbagala, watu wa Mbagala. Mchome sawa. Tuelekee katika tarehe 19 ambapo mnacheza Simba Sport Club pamoja na Wydad Casablanca. Unaona nini kinachoenda kutokea? Kwa sababu tumeona baadhi ya viongozi wanasema tayari ndio tumeshaanza hapa, benchi kashawasha benchi lake. Na wewe kama shabiki kiongozi, kwa mujibu wa mwenyewe ulivyosema, shabiki kiongozi, shabiki mshawishi, unaonaje hiyo mechi?
Kwanza wale watu wazingatiaji ushauri, kwa itakuwa ni mechi ngumu. Mimi nikiongeaga wananipuuzia. Ushanielewa? Nisikize nikwambie. Unaamini quality ya Simba na Wydad vinalingana? Jibu hili swali, jibu. Jibu. Quality ya Simba na Wydad vinalingana? Jibu.
Ndugu mtangazaji, quality ya Simba na Wydad sijafanya research.
Takwimu. Labda niachane, nimekuza kwa Kiingereza. Ubora wa Simba na Wydad vinalingana?
Hebu chambua wewe sasa hapo.
Usiwi mnafiki ukiwa mtangazaji, kuwa mtu wa kusema ukweli.
Hebu chambua wewe kwanza hapo.
Nisikilize.
Kwa nini hapilingani?
Quality ya Simba na Wydad ni tofauti. Ni lenki, kuanzia lenki za CAF, uwekezaji, sawa, thamani ya mchezaji mmoja mmoja, thamani ya ligi wanazocheza, idadi ya makombe, sawa. Haya, ukiangalia ubora wa kikosi walichonacho ni tofauti na Simba. Tuache ushabiki wewe. Simba kumfunga Wydad itokee, lakini sio kwamba Simba ana uwezo wa kumfunga Wydad.
Ana uwezo kwa sababu hata mechi ya mwisho acheza na Wydad, sekunde ya mwisho, sekunde, one mistake one goal, sekunde hata na maana wana advantage kwa sababu wanacheza kwa Mkapa, kwa maana yake nyumbani hatoki mtu.
Quality ndio inaamua. Yaani ule Wydad ni kama alituchelewesha tu kutufunga. Alikuwa ana uwezo wa kutufunga dakika yoyote, masaa yoyote. Nisikize nikwambie ndugu yangu, wamekosa penati wale watu. Wewe unasemaje umepambana naye mtu amekosa penati? Yaani mimi nimuombe tu Mungu atusaidie tushinde. Lakini tukishinda sio kwamba sisi ni bora kuliko Wydad. Wydad ana quality ya kumfunga Simba dakika yoyote, saa yoyote. Anatushinda kila kitu.
Anawashinda kila kitu.
Kila kitu. Makombe, sijui thamani ya kikosi, uwekezaji, sijui makocha wa gharama, wachezaji wa gharama, viwanja vya gharama, ligi yenye thamani, kila kitu Wydad anatushinda. Wewe unamshinda nini Wydad? Labda ushirikina.
Mpo ligi moja lakini. Kwa maana hiyo
Tuko ligi moja, tuko ligi moja na Wydad. Wydad yuko NBC, sema tuko makundi moja.
makundi wote mmeingia makundi.
Tumeingia naye makundi. Sasa ndo kwamba kuingia naye makundi ndo tunalingana naye ubora.
Of course, kwa sababu nyinyi huku kwa huku manake mpaka mmechaguliwa Simba na Yanga, manake
Sikiliza nikwambie, msemaji alishaye kusema Wydad ni mnyama aliyelala.
Simba ni mnyama,
So Simba Wydad.
manake Simba ni mnyama aliamka.
Kwamba Wydad ipo siku ataamka.
Ndio tafsiri yake
Sasa wewe ufuatilii nini?
Ahmed Ally.
Anasema Wydad ni mnyama aliyelala, akiamka tumeisha, na kashaamka. Sasa kibaya zaidi kaamkia kwa Simba, kazi tunayo.
Lakini kaamka kipindi ambacho Simba nao wameamka.
Nisikilize sasa, Simba iamke. Sikio alizidi kichwa. Sikio hata alisimame vipi, labda la mbuzi.
Labda na tayari ushakata tiketi kabisa ya kuelekea tarehe 19 pale.
Sikio la mbuzi ndo linazidi kichwa. Awe.
Nakosaje? Na hapa ipo.
Mapema.
Hapa ipo Kizimkazi.
Kwa hiyo mapema tu.
Naenda Taifa. Kwanza Simba mimi jana walinitumia meseji. Wakaniambia wewe ni shabiki wetu, kuelekea mchezo wetu na Wydad tunaomba uje uwanjani. Sasa naachaje kwenda?
Kwa hiyo unakwenda.
Yes, wameniita.